Kumtesa, lakini mimi kwa sababu ninajua shetani, the devil is a liar, shetani ni muongo tu. Siku zote shetani ni muongo, atakuonyesha kuwa ugonjwa ni wako. Wakati utakiri kwamba nina ugonjwa wangu, nina kifua kinanitesa, kifua changu, nina asma inanitesa, asma yangu, shetani anaweka muhuri. Nilikataa na nikasimama imara na kumwambia Mungu ya kwamba kwa sababu Mungu umeshanipa mimi, ninajijua nina huduma ya uponyaji, karama ya uponyaji ndani yangu, ninaijua hata kama wewe hauijui. Na kwa sababu ninaijua na ninaombea watu wanapona, mimi wa kwangu kwa nini asipone? Kwa nini ateswe na ibilisi? Nikawa nimekataa. Nilipokuwa kwenye maombi ya siku 5, nilimwambia Mungu, huu ugonjwa ndio mwisho wake. Alikuwa akifika shule akikanyaga Kehancha anafunga na kifua. Ninapigiwa simu, pasta anapigiwa simu, mtoto ako kwa makongo amelazwa. Nikamwambia shetani, wewe ni mwongo, sitakubali kwamba Purity ana nimonia. Hiyo sitakubali, maana hajazaliwa na huo ugonjwa. Hakika Mungu ni Mungu na anatenda. Purity wakati amerudi, anakaribia kurudi, nilienda kwa Reverend pale ofisini nikiwa na sadaka ya kuvunja madhabahu ya nimonia niliyoambiwa hospitali. Nilimwambia Reverend pale, ananisikia baba yangu, aliinama akaniombea, nikawa nimeiachilia ile sadaka kwenye mikono yake, nikiwa ninataka kuharibu hiyo roho ya nimonia. Na hakika wakati Purity alirudi baada ya half term, alipokanyaga kwa geti, mwalimu wake akamwambia, umekuja na vyote lakini haujabeba vidonge. Akanipigia simu, Mama Purity, mbona Purity umempa vyote tulivyoandika lakini haujampa vidonge vya nimonia? Nikamwambia, Madam, Purity hana ugonjwa wa kumeza dozi. Hivyo ndivyo nilimjibu. Nikamwambia samahani kwa kukujibu hivyo. Purity hana ugonjwa wa kumeza dozi. Amepona, ni mzima. Mimi nimebeba imani kubwa ya kwamba Purity kuanzia sasa hatatumia vidonge. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama hakunielewa. Nikamwambia bado unaendelea kutaka vidonge, nitatuma vidonge kwa sababu ya wale wahitaji, lakini sio vya Purity. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyu hapa nimemleta ili ushuhudie. Alipoendelea kukaa shuleni tangu alipokanyaga hakuugua, na mpaka sasa ni mzima, na vile vidonge vilipeanwa kwa watoto wengine. Purity ni mzima kuanzia kipindi ameingia half term. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wake alimuita akamwambia, nimekubali kwamba Mungu wa mama yako anatenda. Bwana awabariki sana.
Tupigie Bwana makofi mengi.